Wanawake tunaishi nao kwa roho nani? Hapa ziwe zinacheza. Ndio maana nilisema kipindi kile, Biblia inasema tuishi nao kwa akili, lakini wachungaji wetu wanafungisha ndoa bila kupima akili. Walipaswa wanaume wote kabla ya kufunga ndoa wapimwe akili, maana walioambiwa wawe na akili ni wanaume, kwa sababu hawa wamama wanazo tayari. Kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke, hii kitu hii inazunguka kichwani. Hawa viumbe wana akili nyingi. Nilisema jana, yule mwanaume mwenzetu anajitetea, anasema wanawake viumbe dhaifu. Wewe fanya research vizuri, muulize Samsoni kama hawa viumbe ni dhaifu. Muulize Adamu na misimamo yake yote, alikula kisichopaswa kuliwa. Hawa wakiamua. Nilikuwa nafundisha mahali, nilimwambia mchungaji wa hilo kanisa, mke wako akiamua kuvuruge huyu mama kuvuruge, utasahau na kanisa liko wapi. Utaitisha GPS ikuongoze Deliverance Church iko upande gani. Utagugo na kwambia hawa kaa nao kwa akili. Kwa sababu wewe fikiria, pastor, unaamka asubuhi, alafu mama Pastor Rusa anakuambia wewe ni pastor. Unasema kwa nini? Anasema wewe ni mchungaji. Kwa nini? Unavyovifanya watu wengine hawawezi. Sasa kama vitu gani? Sasa wewe fikiria, umewalea watoto ambao sio wako hapa nyumbani kwa moyo, umewasomesha mpaka wamemaliza, wengine university, wengine nini. Anakuambia wakwako hapa ni huyu. Alafu anakuambia hivyo asubuhi alfajiri, ndio najiandaa kwenda church. Utakumbuka na Deliverance Utawala iko wapi? Unajaribu kuchanganyikiwa kabisa, alafu anategea umechanganyikiwa kabisa, alafu anakuambia na wewe, I was joking.